Maisha ya kuhamahama na ukosefu wa lishe bora miongoni mwa kina mama zimetajwa kama baadhi ya sababu kubwa zinazochangia wanawake wengi katika jamii ya wafugaji kukosa kunyonyesha watoto wao mfululizo kwa miezi 6 kama ilivyopendekezwa na Wizara ya Afya. Japo takwimu kutoka idara ya lishe bora ya kaunti hiyo zinaonyesha kuwa kuna ongezeko la asilimia 37 ya kina mama kunyonyesha hadi miezi 6. Hali ya ukame katika maeneo mengi ya kaunti hiyo inatatiza idara hiyo.
Jifungua pia kunyonyesha maziwa mpaka mtu ale vizuri, anywe vizuri ndio maziwa yapate kutoka kwa wingi. Lakini unapata mama pengine hana maziwa kwa ukosefu wa kile chakula bora. Inatakikana ale ndio mtoto apate kunyonya. Kwa hivyo changamoto hapa ni umaskini. Kwa jumla changamoto ni umaskini ndio unachangia hiyo hali.
Tunaeleza umuhimu wa kunyonyesha mtoto for the first 6 months bila kumpatia chochote na exclusive breastfeeding for at least one year. But kuna challenges nyingi huku, wamama wengine hawajimudu, watoto wengine wakipeleka hospitali wanapatikana wako na shida ya underweight, watoto wanapewa Plumpy'Nut, wengine wanapewa uji. But the problem is mtoto anapewa hiyo kitu ya kumsaidia, lakini mama hakuna usaidizi wowote wa chakula.
We have a lot of gaps in our county whereby most mothers are nomadic and sometimes they might go and fetch water from very far distances. Sometimes they'll go and fetch firewood, and coming back to the child might take too long. In the modern world also, in the urban areas, some mothers might go back to work before the 6 months are over.